Muathirika wa virusi vya HIV nchini Uingereza ameonekana kutokuwa navyo tena baada ya kupandikiziwa seli mpya na kufanya hatua hiyo kuwa ya pili kuwahi kutokea duniani, madaktari wamesema. Muathirika huyo wa jijini London aliyekuwa akitibiwa ugonjwa wa saratani sasa haonekani tena kuwa na virusi vya HIV kwa miezi 18 na hatumii tena dawa za kupunguza virusi hivyo. Hata hivyo, watafiti hao wamedai kuwa bado ni mapema sana kusema kuwa mgonjwa huyu amepona kabisa HIV. Wataalamu wamedai kuwa njia iliyotumika haifanyi kazi kwa watu wengi wenye HIV, lakini siku moja inaweza kusaidia kupatikana kwa tiba yake. Mgonjwa huyo mwanaume ambaye hajatajwa jina alipatikana na virusi vya HIV mwaka 2003 na pia kupata ugonjwa wa Hodgkin's lymphoma mwaka 2012. Alipewa matibabu ya chemotherapy kutibu saratani ya Hodgkin's kwa kupandikiziwa seli kutoka kwa mtu ambaye hawezi kuathirika HIV na hivyo kumfanya aondokane na saratani pamoja na HIV. Watafiti kutoka vyuo vikuu vya London, Imperial College London, Cambridge na Oxford walihusika kwenye kesi hiyo. Pamoja na utafiti huo kutoa moyo, bado hautoi tiba mpya kwa mamilioni ya watu duniani walio na virusi vya HIV. Hata hivyo, kwa sasa tiba za kupunguza makali ya virusi hivyo ni imara kiasi cha kuwafanya wagonjwa wengi kuishi kwa muda mrefu wakiwa na afya nzuri. Lakini sababu kwa nini kesi hii ni muhimu ni kwamba itawasaidia wataalamu wanaotafuta njia mpya za kukabiliana na virusi vya HIV na hatimaye kupata kabisa tiba yake.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.